Mmoja, eti mwanaume alikuwa na mke wake. Eti akamdanganya eti sina. Akamdanganya. Wale wana vijana Mungu jamani, Mungu asaidie. Hata kama utumezaa, vumilia. Mwambie Mungu asante, wamenizalisha na wamenitapeli, wamenidanganya, waende zao. Sitaki kujua, sitaki kujua. Mungu akufungulie milango mipya. Sema basi amina kama unanielewa. Akaja hapa analia. Sasa nikamwambia mwanangu, Mungu atakufungulia milango. Akaenda bila kujua. Alipofika kwenye ndoa akawa analia, ni kunitumia tu message, baba nakufa. Eti ni kweli?
Ni kweli baba.
Nakufa nifanyeje? Nikamwambia mwanangu, umeshajua ana mke. Kwanza nilikwambia huyo mtu ana mke, kitu kama hicho, si ndivyo? Baadaye ukaja kujua ana mke, si ndivyo? Nikamwambia bana, kama alikuwa na mume, chomoka, kimbia, achana na mtu, kimbia. Na Bwana atakufungulia milango. Kweli akaamua kuondoka, alikuwa anakufa. Na alipokuja akisema sasa hitaji langu naogopa kwenda nyumbani. Baba, naomba unitamkie sasa nipate kazi. Hana kazi. Hivi ni kweli? Ni kweli? Ulikuja nikakutamkiaje? Nilisemaje?
Nilikuja kwenye ibada fulani hivi.
Ulikuja kwenye ibada fulani siku ya Ijumaa kama leo.
Ndio, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ukawa umeniita.
Nimekuita.
Ukaniambia kwamba Jumapili hakikisha utakuwepo kanisani.
Jumapili hakikisha utakuwa kanisani.
Ilikuwa ni Jumapili ya Pasaka. Nikaja, ukaniambia andika hitaji lako.
Andika unachotaka. Sikiliza, nakupa roho ya umiliki. Angalia mtu akisema amina, nasema nakupa roho ya umiliki. Hapa nataka watu wanaosema tunachukua, sio? Sasa itawezekana. Chacha maombi kama haya, sana maombi kama haya. Nataka uwe na imani. Nikitamkiwa hapa nataka nione kazi, nataka nipokee afya, nataka nipokee watoto, nataka upokee watu sahihi. Wangapi wako tayari kupokea roho ya umiliki? Mwambie mwenzako kwako umezoea nini? Mwambie roho ya panado, kichwa kuuma, kuzika watoto, vita, faraka. Mwambie leo acha hapa, mwambie acha leo hapa. Hivi mwanangu yuko hapa leo? Hivi upo? Na kufananisha, hebu simama. Wewe ulikuwa unakaliwa usiku? Ulikuwa unafanya nini usiku?
Kwa nani jinamizi
Ngoja mwanangu, kuna kitu natengeneza. Haki ya Mungu leo mliokuja kwenye ibada hii, ibada ni tamu. Kuna vitu mtakwenda kuona ambaye mtashangaa kwenye maisha yenu. Ngoja tena, ngoja mwanangu. Ulikuwa unakaliwa, unapigwa kofi na nini?
Jinamizi alikuwa anamnyonga mume wangu.
Anamnyonga mume wako, alafu
Ndio. Alafu mimi nikamwambia unamuogopa, ngoja
wewe unamwambia unamuogopa yule jinamizi.
ndio.
Alafu
Alafu nikamwambia we lala nimuone leo huyo jini.
wewe lala, alafu leo nimuone hilo jini. Na hilo jini likaja.
Ndio. Ndio, mume wangu tu amelala. Ndio sasa kabla hata sijalala. Akaja, yani nyumba ikawa nzito, macho ikawa ndio, macho ikawa nzito.
Ikawa nzito. Macho yako pia yakawa nzito.
Ndio. Akaniwasha kofi akapita.
Ukawashwa kofi.
Ndio.
Sasa nataka nikupe roho ya umiliki. Wanakupiga watu. Watu wanateswa jamani. Sasa kabla hawajakupiga wewe kofi, leo naingiza mafuta ya mamlaka, kawachape makofi. Sema leo naenda kuwachapa makofi.
Leo naenda kuwachapa makofi yeyote aliyenitesa.
Yeyote aliyenitesa. Kuna watu mko hapa. Kuna wakati mnakata, lakini nataka niwaambie acha kukata tamaa. Mwakani mwezi wa tatu, naona mwezi wa tatu kuna watu wengine mtakuwa, yani kuna watu wasema hivi ni fulani, ni Grace, hivi ni Danieli huyo, hivi ni Ezekieli yule, hivi ni Neema yule tunayemjua aliitwa kahaba, hivi ni nani huyo? Na kuna wachawi watatu na waona watakwenda kudondoka mwezi wa tatu, maana watakwenda kuacha. Sema fire! Angalia nguvu ya kinabii imesha kutangulia. Jamani, amini. Mama ukapigwa kofi paa.
Ndio, akanipiga kofi ndo akapita nani ukuta wa nyuma. Ndo nikamwambia kuanzia leo ndo mwisho hautarudi tena.
Leo ndio mwisho, utarudi tena.
Ndio, amenitoka mpaka sasa hivi jicho inauma.
Ndio maana hii kitu ina shida.
Ndio.
Anaweza Bwana wa mabwana. Nachotaka hapa, nataka leo mchukue roho ya umiliki. Habari ya kusikia mapepo yanatembea juu ya bati nyumbani kwako kuwe shwari kuu. Habari ya kuota unazini nyumbani kwako kuwe shwari kuu.
Amen.
Habari ya kuota unalishwa nyumbani kwako kuwe shwari kuu. Habari ya kuchomolewa watoto nafunga watazikwa hatachukuliwa.
Amen, amen.
Akakupaka ndio maana jicho limekuwa nyekundu.
Ndio. Ndio sasa nikamwamsha mume wangu asikie, hata namwambia huyu jini amekuja lakini ameondoka.
Na amekupiga wewe kofi.
Ndio amenipiga, yaani hajasimama hata, yaani ameniwasha tu kofi hapa.
Amekupiga. Wewe ulisema leo unataka nimuone.
Ndio na akaja.
Na akaja
Sijalala, nyumba ikawa nzito, nikawa sijielewi hata.
Sinaona kwamba nyumbani kwako kunaweza kukawa na vitu bila kujua. Maadui wanaweza kukaa nyumbani kwako bila kufanyaje? Kujua.
Sasa akatoka akaenda akapita nani ukuta wa nyuma.
Akakimbia.
Ndiye akaondoka, lakini hiyo saa nyumba ilivyokaa vizuri ndo nikaamka nikamwambia kuanzia leo hautarudi, hautamnyonga tena mume wangu.
Katamka neno.
Ndio. Ndio sasa nikawa namwamsha, namwangalia mtoto kama yuko hai, naogopa kawa kama hofu.
Mtoto kamkuta yuko hai mtoto na mumewe.
Nikamwambia yuko hai. Ndio maana yuko hai, maana alikuwa anamnyonga, anamwanza miguu, anamwambia saini nje anakufa.
Silence anakufa.
Ndio, anamletea makaratasi.
Hebu sema neno la mamlaka litatamkwa leo. Uko tayari kutamkia ukamiliki? Wangapi kwa taniwapa roho ya umiliki? Unachotaka kamiliki. Miliki nyumba, miliki afya, miliki watoto, miliki neema, miliki utajiri, miliki upako. Kwa upako huu mwanangu, nao kitamka vitu vitokee. Uko tayari upiliki upako? Mguse mwenzako mwambie niko tayari kubeba hii nguvu. Nikupe. Nikupe. Nikutupie. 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 Kuna watu unakuta vyumba vyao, unakuta wakati mwingine harufu ya perfume, harufu ya iliki, kama majini yanakaa. Kwa mfano yule mwanangu alikuwa anaitwa Neema, nyumbani kwake kulikuwa na majini yanamtokea, yanamfunga kichwa. Alafu nyumbani kwake tunachoma iliki, ubani. Washindwe wasishindwe, wafe wasife.
Shindwe. Wafe.
Nataka ukikaa chumbani kwako malaika akutembelee.
Amen.
Alafu kwambie salamu Neema. Salamu Sara uliyejawa neema. Bwana amenituma niingize mimba ya biashara ndani yako. Bwana amenituma niingize heshima ndani yako. Nataka leo watu watakaonyanyuka kesho wamepokea jumbe kutoka kwa Bwana. Nataka jumbe za heshima. Na mpaka sasa hivi mwanangu kati mguu hapa.
Amina.
Naona siku hizi unazidi kupendeza. Mbona unazidi kunenepa?
Sasa hivi mume wangu ananisikiliza, ananipa hela.
Rudia tena.
Sasa hivi ananisikiliza maana anafanya kazi, alikuwa anipe hata hela.
Alikuwa akupi hela.
Ndio.
Kaendelea kuja hapa. Hela imekuja hapa.
Nikaja.
Ndio maana unaanza kuteleza teleza.
Ndio.
Kwani nimesemaje? Kitu cha kwanza sema Yesu. Namba mbili akili. Namba tatu basi unaona pesa inavyomng'arisha dada wa watu. Unaona? Alikuwa na mashavu, mashavu yamepanda. Lakini adui amekuachia kovu kwenye jicho. Tuondoe mateso kwenye jicho. Kwa sasa hivi mume anakupenda na kusikiliza.
Ndio. Yeye ananisikiliza kabisa.
Sasa wanawake wanavyojua wanavyopendwa kusikilizwa na waume zao. Sasa unasikilizwa kabisa.
Sasa hivi kama ni nyama ananiletea.
Nyama unakula. Tupokee muujiza na wewe, kamiliki, kamiliki, kamiliki. Kuna watu wananielewa hapa? Hebu sema sasa ng'ombe, pokea roho ya umiliki, acha ushamba. Wewe umekuja hapo na acha kulia. Acha kulia. Machozi sio shida. Nyanyuka sema napokea upako, hakuna kulia tena, ninapambana sasa. Hebu sema nyama. Juzi nimesemaje ujumbe? Kuna mtu kula nyama ni mpaka wageni wamekuja nyumbani? Dada, unasema sasa hivi hata nyama?
Sasa hivi ananiletea nyama, mafuta na ameniambia siri zake zote.
Mafuta. Amekuambia zote. Usiseme za kwake, usiseme siri za watu. Ndio maana wakati mguu hapo unahudhuria, tumeshajua siri ya kutandika majini.
Sasa amenipa kadi ya benki.
Acha bana. Mpaka mwingine ameona wivu. Amini leo kuna siri utakwenda kujua ambayo mume wako hajawahi kukupa. Angalia, nasema kuna siri utakwenda kujua ambayo hujawahi kujua. Sema fire!
Fire.
Sema fire! Sema fire!
Fire.
Hivi kuna mtu anaelewa mahali hapa?
Amen.
Mama, ndio maana unaanza kupendeza pendeza.
Ndio.
Hakunaga mtu mbaya duniani. Mafuta tu ije na chakula basi na relax. Mwambie mwenzako wewe sio mbaya. Shida ni mawazo. Mwambie sura hii ikipelekwa ikawekwa makeup, inaitwa makeup. Kapigwa vizuri meno. Sema fire. Mguse mwenzako mwambie nainuka leo. Sitabaki kama nilivyo. Mwambie kuanzia leo kuna nguvu ya pekee Katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kuna nguvu ya neema inatembea juu yangu. Mguse mwenzako mwambie sasa nainuka kwa jina la Yesu. Kwa sasa mambo shwari, shwari kuu.
Shwari kuu. Ndio.
Neno jita kupiga tena kabisa.
Hapana. Kabisa, mume wangu analala sasa hivi vizuri.
Amani.
Ndio.
Nimewaka wewe kufika hapa.
Yeye amewahi kufika, maana alikuwa anawashiwa moto hapa kwenye utosi.
Sasa hivi Mungu ameshaponywa.
Sasa hivi hamna.
Hapo kuna watu wameponywa juu kwa juu.
Ndio.
Hebu sema juu kwa juu. Sema juu kwa juu. Kwa sasa hivi uko clear kabisa.
Ndio. Ndio.
Bwana akubariki. Umepokea roho ya umiliki?
Ndio.
Umemiliki ndoa na afu unamiliki.
Ndio. Ndio.
Na kutamkia pasuka zaidi ya hapa. Pendeza zaidi ya hapa.
Amina.
Katika jina la Yesu na kakae. Huyu alikuja nikamtamkia nikamwambia jemaliza kwako. Nataka niachilie roho ya umiliki kwenu.
Ukaniita hapo mbele, ukaniambia nihakikishe Jumapili nisikose ibada.
Ehe. Ehe.
Unataka unikabidhi mambo mawili.
Nikukabidhi mambo mawili.
Ndio.
Jamani. Hebu sema nikukabidhi. Nani yuko tayari nimkabidhi mambo yako? Muangalie mwenzako mwambie uko tayari ukabidhiwe. Muulize mwenzako mwambie uko tayari ukabidhiwe. Yuko tayari? Angalia kwenye macho, yuko tayari? Yuko tayari? Muulize mwenzako mwambie uko tayari. Mwambie mguse basi, nataka nione ukimgusa mwenzako mwambie uko tayari. Mwambie uko tayari ukabidhiwe. Yuko tayari akabidhiwe? Kabisa. Kabisa. Nikakwambia nataka nikukabidhi mambo mawili, yapi na yapi?
Ukaniambia unataka unikabidhi kwanza kazi.
Kwanza kazi.
Ndio.
Ehe.
Alafu unikabidhi mume wangu sahihi.
Ehe.
Jumapili nikawa nimekuja, ukaniita hapo mbele ukaniambia niandike hitaji la kazi mahali popote ninapotaka kufanya kazi.
Ehe. Popote unakotaka kwenda.
Ndio.
Leo nataka niachie roho ya umiliki. Wakati naweka njia ya utelezi kwa maadui zako, nataka niachie roho ya nini? Ya umiliki. Uko tayari? Uko tayari? Ehe.
Nikawa nimeandika jina ya hapo ninapotaka kufanya kazi,
Hiyo kampuni au ni ofisi?
ni kampuni.
Ehe.
Nikakukabidhi ile karatasi.
Ukanikabidhi hapa madhabahuni.
Ukaniambia mwanangu nenda, nimeshakupa kazi. Ukatuombea, tulikuwa watatu, wote tulikuwa tunataka kazi. Ukaniambia utakuwa mmoja wao watakaopata kazi.
Mmoja nimetamka neno. Wangapi uko tayari niweke vitu vyao? Yaani kama uko tayari nikupe unachotaka, unaamini? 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 Nataka nifunge ule mlango. Nataka nifunge ule mlango ishara kwamba nawafungia maadui nje. Alafu sasa tunafungua, tunasema tunafungua malango yetu kwa imani. Wangapi wako tayari tufanye hivi? Kama kuna mtu yuko nje mwambie ingie ndani chap chap. Tunataka kwenda kufanya tendo la imani. Roho ya umiliki leo itembee. Sema fire! Sema fire! Nataka tufunge huo mlango kabisa. Nani shemasi yuko hapa, yuko hapo mlangoni? Nani yuko hapo mlangoni? Mamuli yuko hapa, yuko hapo mlangoni. Mwambie chapa funga mlango. Tunafunga mlango. Kuna unabii nataka niachilie sasa hivi. Leo hatuna mambo mengi, nakukabidhi vitu vyako leo. Mzee unaendeleaje? Naona umependeza sana. Eh?
Naendelea vizuri.
Kijana
Kijana yuko tayari.
anaendelea vizuri.
Eh, kabisa.
Kwa mambo shwari.
Mambo shwari.
Sawa kabisa. Nataka andika unachotaka leo. Andika unachotaka leo. Chap chap. Leo nachukua mahitaji yenu. Ehe, ni baadaye.
Nikawa nimeondoka, umetuombea nikaondoka.
Ehe.
Jumatatu asubuhi nikaenda pale nilipoandika kwa
Ehe. Uko wapi? Aliyekuwa mlangoni hapa. Si nimesema ifungwe huo mlango. Kama kuna watu wako nje, ifungue chap. Funga huo mlango. Okay, ehe.
Jumatatu asubuhi nikatoka nyumbani, ilikuwa mida saa 1, nikaelekea kwenye ile kampuni niliyoandika, ukaniombea.
Ehe. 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 Ilo kampuni niliyokuandika nikakuombea.
Ndio.
Nimekutamkia.
Ndio.
Nataka kitu kimoja, andika kwa imani. Nataka roho ya kumiliki kinachotaka. Ehe, ukaenda.
Nikaenda, nikafika getini, nikasalimiana na afande wa getini.
Ehe. Ehe.
Lakini mtu wa kwanza kuniona nimesimama getini ni meneja wa ile kampuni.
Umekutana na meneja wa kampuni.
Meneja ameniona nimesimama getini, akanifuata.
Ehe.
Nikamsalimia, akaniambia dada hujambo? Nikamwambia sijambo, shikamoo, marahaba. Unanifahamu mimi? Nikamwambia hapana, sikufahamu.
Akaniambia mimi ni meneja wa hapa, una shida gani? Nikamwambia nilikuwa nataka kazi. Akaniambia kazi? Unaweza kuanza kazi sasa hivi?
Unaweza? Unataka nini? Mwambie mwenzako unataka nini? Acha kukata, mwambie unataka nini? Muulize kushoto kwako, mwambie unataka nini? Muulize unataka nini? Mwambie unataka nini? Anataka nini? Mwandike right, mwambie andika. Mwambie andika sasa hivi. Nasubiri uandike. Kila mtu andike. Kila mtu andike. Andika, nataka nimalize ibada muondoke. Sina mambo mengi leo. Andika unachotaka. Nataka huo mlango tutakapokuwa tunafungua ni ishara watu wote wanafunguliwa kwenye vifungo. Sema amen. Andika unachotaka sasa hivi chako. Msaidie na wamama wenye watoto wao. Saidie kabisa nao. Andika, nataka mnikabidhi hii. Sina maombi leo. Nataka mkabidhi mnachotaka muondoke. Kila mtu andike. Ukapata kazi?
Nilipata kazi baba, hakukagua vyeti, hakutaka hata kujua barua ya kuomba kazi.
Hakukagua vyeti?
Aliniambia naomba uanze kazi leo.
Uko tayari? Umeshaandika? Umeshaandika? Bado? Siombi leo. Naweka mitego, naweka moto wa miiba kwenye njia za maadui, alafu na kukabidhi unachotaka. Wala sihitaji leo kukupa unabii, nahitaji tuondoke nyumbani. Na mpaka leo unafanya kazi
Fanya kazi.
kabisa. Na unaona mafanikio mazuri
Naona mafanikio japo tu mshahara hauji.
kwa kutoa kwa wengine. Good. Andika nawe. Andika cha tuondoke hapa. Umeshaandika? Na wasubiri. Saidianeni watu, naona watu wanapata shida. Mimi simezoea maombi kila wakati mwingine sio maombi, siku nyingine ni mambo tu. Andika chap. Na wasubiri nimalize.
Amini tu. Amini tu. Sikia, amini tu, acha kujihukumu. Sawa eh? Nataka unapokuja kunikabidhi unasema nakabidhi matatizo, naondoka ninachotaka. Sema amen. Amen. Tumemaliza. Tumemaliza. Nani hajamaliza? Kama hujamaliza weka mkono juu. Yaani shida mmezoea na nyinyi. Siku nyingine sio noma. Wakati huo shika pia sadaka yako ambatanisha nayo. Tayari nani hajamaliza bado? Usipuuze. Kwani kuna kitu unaweza kulazimisha? Tayari? Nyanyua juu kama tayari. Nyanyua juu kama tayari. Simama kwa miguu yako. Kila mtu simama.